Hatimaye ni katika sehemu ya 8 hapa inazidi kusonga mbele, wanaita ICERDE. Na huyu hapa ni the king himself kama kawaida kutoka Full Respect Family. Tunazidi kusonga mbele.
Boşuna kavga etmeyin.
Basi mama alichoweza kuambia leo chakula ni cha bure, watalipwa kwa wakati mwingine. Hakuna bili, hakuna chochote. Leo mmekula bure, lakini tumekula sana, msijali. Tuondoke. Merit na Elne wakaamua kusepa. Mimi nakwenda kazini, tunawezekana kuweza kuongozana kwa pamoja?
Efendim müdürüm.
Ndio director, nakusikiliza. Ndio. Ndio, eneo hilo nalijua. Yes, nitafika hapo director.
Ben geliyorum müdürüm.
Alipigiwa simu na Yusuf, mkubwa wake wa kazi.
Gitmem mi lazım?
Unaondoka? Kaambia ndio. Lakini binti mrembo kama huyu, mwanamke journalisti, asante pia kwa chakula cha jioni.
Ne demek?
Unakaribishwa, tuonana baadaye.
Görüşürüz.
Hivi hivi kweli? Ah, ilibidi kumchumu. Wow, na mama aliona lile. Kina alipotezea, ndio ujana bwana. Unapokuwa rijali basi upaswi kuweza kuhata chochote.
Müdürüm.
Director, ingia kwenye gari.
Gazetelerde boy boy fotoğrafım var.
Picha yako nimeona kwenye magazeti.
Luna Park olayını.
Inamaanisha kwamba ni ajali iliweza kutokea katika amusement park. Je, ni mbaya? Naambia hapana. Umeua ndege wawili kwa jiwe moja. Nimependa hiyo.
Sevdim. Hem çeteyi yakaladın hem de basınla aramızı düzelttin.
Ulichoweza kufanya ni jambo zuri, kupambana na magenge ya kiuni na pia kuweza kuweka ukaribu na waandishi wa habari.
Lan.
Kama unahitaji pia unawezekana kuweza kujiunga na timu yangu sasa.
Ne demek müdürüm?
Asante sana director, kwa sababu hiyo nafikiri itakuwepo ni heshima. Ndivyo inavyotakiwa. Akaingizwa katika timu, alifurahi sana Meriti.
Seni bir yere götürüyorum.
Nereye?
Soru sor.
Kuna mahali nahitaji kuweza kupeleka wapi? Sio swali, sio muda wa kuweza kuuliza maswali. Wewe twende. Okay, sawa. Kio hapa kuna binti alikuwa akiweza kuuza leso. Kaka anauza handkerchief. Alipomwambia lile lilimkumbusha Meriti mbali. Maisha magumu aliweza kupitia. Siku alikuwa kila kipigo. Anasema mwizi wa pesa. Mwisho njia yake ndo hii. Nafikiri utaelewa pindi ukiweza kulala usiku nje. Akili yako itarudi kwamba unatakiwa kuweza kufanya nini. Alikula bakora za hatari na akafukuzwa kwamba siku hiyo alale nje. Lakini alikuwa na rafiki mmoja, binti wa kike. Alikuwa akimwangalia kwa huruma sana. Una wasiwasi gani? Toka hapa.
Çekin lan paraları.
Wengine wakaamuriwa watoe pesa.
Güzellenmişsin herhalde. Ver.
Huyu binti alimwonea huruma sana Meriti. Alipigika mno. Wakati huo ni usiku, mvua inanyesha, hakuwa na mahali pa kwenda. Na ilitolewa oda alale nje. Labda akili yake itarejea na kuweza kujua anatakiwa kufanya nini, si kuibaiba pesa. Awe mwaminifu na kuleta pesa vile anavyoweza kuagizwa. Baridi ilikuwa ikimtandika sana. Njaa, hajala chochote. Sababu kazi ilikuwa ikiweza kuifanya ndio ilikuwa ikiweza kuwafanya wapate hata mkate. Lakini bibi alikuja na leso akiwa anamfutafuta.
Ne yapıyorsun?
Wewe unafanya nini? Mimi silii bwana. Ah, mimi nakufuta matone tu ya mvua. Wow.
Kimsin ya?
Wewe ni nani lakini? Ah, mimi ni mmoja mpya. Jina lako naitwa nani?
Adımı ne yapacaksın?
Kwa nini unahitaji jina langu?
Helal.
Kwa mfano nikasema mimi ni Melek, yani angel, malaika wa Takshi. Chukua. Kampa mkate ale, lakini wakati anatafuna akaona hapana. Kwa nini ile mwenyewe? Huyu kanipa shia yake, basi tugawane. Mambo yakawa hivyo. Urafiki wao ndivyo ulivyo. Leo anakumbuka baada ya mtoto kumfata wakiwa katika spotlight zile, akimwambia kaka, nauza leso.
Hakutaka kununua chochote, alimpa pesa na kumwambia ifiche na mtu yote asije akaona. Okay? Asante. Haya, hiyo ni sehemu ya 8. Hakujua wapi anapelekwa. Ulipata taarifa, unamjua mtu mmoja anamuita Kebab Selal? Anaambia ndio, najua habari zake na nimesikia mengi kuhusiana na yeye. Nilijifunza mengi toka nikiwa ndani ya Polisi Academy kuhusiana na Selal. Basi vizuri. Huyu ndo Selal. Oya, nyama yangu ya bei ghali haitakiwi iungue, njoo itoe kwa haraka. Selal huyo. Anachoma mishikaki. Nyama yake hataki iungue, maana ni ya gharama. Kapinda. Hasani akaja akiwa na mtaalamu.
Sağ olun. Açlığınız var mı?
Mna njaa?
Şiş atayım.
Nimeandaa snacks kwa ajili yenu. Ah, nishakula. Mmempata Omari? Naambia hapana mheshimiwa.
Adığımız delik.
Vipi kuhusiana na Mestan? Yeye anafanya nini?
O da bak.
Mestan naye anaendelea kumtafuta lakini hajulikani wapi alipo.
Acaba diyorum baba. Bu Ömer.
Huenda na mashaka kama Omari akiweza kutoweka katika hili taifa, unafikiri nini kitaweza kutokea mheshimiwa?
Ne derim?
Haya matatizo kwa sasa inabidi uweze kuniachia, nitadili nayo mimi mwenyewe binafsi. Hassan.
Ama baba. O
Ni lazima tuweze kumtafuta huyu mwanaharamu baba.
sormamız.
Lazima tuweze kumtafuta na alipe kwa mambo aliweza kuyafanya. Alnayak.
Artık ben de.
Kuanzia sasa hivi ya matatizo hayakuhusu, kaa nayo mbali, tadili nayo mwenyewe. Nimekupa kazi umeshindwa kuifanya.
Baba.
Kama pendekezo lako mheshimiwa, mimi ni mwenye aibu kwako.
Mahcup ol.
Asma suratını.
Wacha kufunga funga mdomo, fungua fungua fungua.
Aa!
Namna hiyo unatakiwa ule namna hiyo, kamlisha mshikaki.
Seni
Nawe fungua fungua mdomo, anaambia hapana, asante, mimi nimeshiba. Sapu hiyo. Lakini wakati huo kuna kijana akaamka na kuondoka. Selali alimwangalia sana.
şu
Ni mzee wa mipango. Kwa hiyo anasema muda si mrefu inabidi tuweze kwenda kumuona Omari wetu. Yaani tukamwone Omari wetu, sijui anamaanisha nini. Kwamba muda si mrefu tunakwenda kumuona Omari wetu. Omari yuko ndani ya gari anatetemeka kinyama. Kumbe ni kijana wake ni spy alimtuma kazi ya kumpeleza Selali kwa sababu si anamwinda. Alnayaki na Selali wako ndani.
Diye.
Na wapo na yule jamaa tuliweza kumuona jana vizuri.
O zaman başlıyoruz.
Tuanze kazi yetu. Nini tena bosi? Kavuta bomba.
Gelmişine geçmiş.
Anasema ya nyuma na ya mbeleni, maisha na kifo. Vyote tuko navyo. Hii ndio nafasi ya pekee. Unazungumzia kitu gani?
Söylüyorsun ben yanlış.
Ina maana unataka kuweza kufanya ugaidi katika bustani ya Selali? Anaambia cha pumbavu, hakuna njia nyingine.
Abi iyi de gireriz içeri.
Lakini ana walinzi wa kutosha, tukienda pale tutakufa muda si mrefu kabla ya kuweza kutana na huyu mtu. Kumbuka ni mfalme katika ile eneo. Anaambia sasa nitakuonyesha jinsi gani ya kumzika mfalme. Nifate pumbavu. Huyo Mari huyu.
akşam olsun hele bakarım.
Inabidi tuweze kusubiria jioni. Selali! Omari akatimba kwenye restaurant ya Selali. Omari sana kavuta bomba. We nani? Kanyoshoa bomba. Hakuwa na pressure. Labda marafiki zangu waweze kuwaelezea nyinyi. Kumbe watoto walikuwa hapo ndani, Omari alishaweza kuwapanga na vijana wake. Shangaa anavutiwa bomba. Sap. Anashangaa.
Bunu nasıl hallettin?
Hii mipango ulipangaje bro? Anambia kaa kimya. Leta bastola hapa. Leta bastola. Watu wote toka nje. Leo ni siku ambayo tunaita kwamba mtu atakula alichoweza kupika.
Siz de çıkın, gerek yok.
Hiyo siku Omari ndo anaita ile. Yaani kwamba leo ndo siku mtu atakula alichopika. Ndio hiyo siku ya anavyoita leo.
Kendin ye günü. Gel ihtiyar gel. Gel.
We mzee. Hivyo nafikiri kabisa kwamba ndio utaweza kuishi milele daima, kwamba hakuna wa kuweza kugusa ama wa kudili na wewe. Selali akuogopa chochote akajisogeza.
Alındığımda barışsaydık.
Akasikiliza maneno sana ya Omari.
Bak ihtiyar.
Sikiliza we mzee. Sitakupiga risasi ya kichwa, ila nitapiga mpaka hadisi yako.
Çıkacağım. Bir yazı.
Na itaandikwa kuhusiana mimi.
Keşke bu kadar
Omari inaonekana Ni mengi sana ambaye hujaweza kujifunza, na unatakiwa kuweza kujifunza mengi sana kwa ujana uliokuwa nao Omar. Ghafla anashangaa bomba zinamgeukia yeye, yani vijana wake wanamgeukia yeye. Nini? Sio nini? Huyo ndo Selali. Watu wanatumia nguvu ya pesa. We kama unawalipa laki, mwenzako anawalipa laki na shilingi 50, ishazidi 50. Sogeza bastola huko, acha nikuelezee, kwa sababu ni bwana mdogo na uelewi. Hivi ndivyo tunavyoweza kufanyaga kwa watu, tunaweza kuwatafuta, tunawafanya wao waweze kuja wenyewe kwetu.
9.
Umenielewa?
Kargoyu sapasa
Asanteni sana ndugu zanguni kwa kuweza kuniletea pakeji yangu. Semeni chochote mnachoweza kuhitaji, nitawapatia.
ne dilerseniz.
Weka silaha yako chini.
Duymuyor musun lan?
Usikii. Weka silaha chini, Sapo anamwambia. Piga risasi, hakuna kitu. Magazine zote ni empty. Piga na hii. Hamna eh? Kijana wako ambaye uliweza kumwagiza hii kazi ndio aliweza kufanya haya. Miniki, kamata hizi bastola alafu niletee tools. Kifaa cha kuweza kugeuzia nyama jikoni, kile kitools kama kakijiko. Wewe ulikuwa mbabe, sasa unapigwa na tools, kitu kinachoweza kugeuzia nyama.
Döve döve.
Nitakuwa kwa kukupiga Omari na hadithi yako haitoandikwa, utakuwa na alama. Kwa hiyo akampiga na kile kitools cha pua.
Tarih falan da yazmaya çık.
Mwanangu, nipatie kiti. Labda leo watu katika eneo Miniki wanasemaje? Wanasemagaje tena Miniki? Kwamba watu katika eneo,
Mahallenin gençleri
kwamba siku moja watu katika eneo Miniki wanasemaje? Basi niambie.
hayaşa.
Biliadi.
Burada beklerken sırf vakit geçsin diye
Asante. Wakati tulivyokuwa tukiweza kusubiria mtu aweze kucheza,
Celal et dövme
nadhani uliweza kufahamu kila kitu kuhusiana na Celal Kebapçı kuweza kumuua mtu.
amayacaksa.
Anapoweza kumuua mtu na kigeuzio cha nyama, hadithi yake haiwezi kuandikwa wala hatakuwa na maana yoyote katika ulimwengu. Celal akaamka. Marafiki zangu mlokuja, naombeni muondoke sasa, niachie huyu mtu nimtafune mwenyewe. Omari ujanja mfukoni. Kweli jamaa wote wakaondoka, vijana wa Omari, sababu alishalipwa. Sasa anataka kufanya nini? Sap na yeye anatazama.
İşte hedefimiz olan adamın mekanı bu.
Hili ndio eneo la mtu ambaye tunamuinda. Lengo letu ambaye ndio Kebab Celal.
Kebapçı. Kaç yıldır bu adamla yatıp bu
Miaka imepita, pindi nikilala nikiamka bado namfikiria mtu huyu.
dünya
Nilikuwa nikihitaji kwa muda mrefu sana kuweza kumkamata. Leo nimekuleta hapa ili uweze kujionea kwa macho yako. Director, mbona kama kuna shughuli? Wakachomoka faster baada ya kuona kundi la watu limetoka ndani, tena wamejikoki vya kutosha, wakaelekea kwenye restaurant.
Baba Celal Baba.
Baba, naomba nisamee. Baba Terani, naomba nisamee. Funga mlango. Alianak.
Celal Baba.
Baba, kuna polisi. Mpango ukafeli wa kuweza kumuondosha Omari.
Hayır.
Kabidi kutulia. Celal, nini kinachoweza kuendelea hapa? Yusufu amefika. Ah, director karibu. Nini kilichoweza kuleta hapa? Omari akaona hapa nimepona.
Dedim Celal.
Nakuuliza nini kinaendelea Celal? Mwambie aongee. Zungumza.
Ne oluyoruz?
Nini kinaendelea hapa Omari?
Bir şey yok.
Hamna kitu, tulikuwa tukiweza kuzungumzia masuala ya biashara.
Lan mı dizi?
Biashara umepiga magoti?
Piyasaya borç.
Amekuja hapa akisema kwamba kuna matatizo kuhusiana na babako. Alikuja hapa kwa sababu lengo la kuhitaji kuweza kuomba msaada. Uongo kweli bro? Akamwambia ndio, ni kweli.
Mezarınız
Labda niweze kutambulisha kwa askari wa polisi director ambaye ni maarufu sana huyu hapa, wanamuita Yusuf.
değil mi?
Lakini inaonekana mnafahamiana. Subiria dakika moja.
Dönmüyor.
Nadhani ushaweza kujua hili.
Dışında bir olmuş.
Sasa naona umeweza kurudi katika eneo lako sahihi. Akaambia funga mdomo, sawa?
Anlıyorsun seni.
Maana sintokuacha ukiwa hai. Merita akaingilia kati, akaambia utamfanya nini? Je, na mimi pia utaweza kunitandika risasi? Maana Sapo alimwambia shukuru ile siku mamangu alikaa mbele ya bastola, la sivyo ingeweza kuwa ni tatizo.
Zarar ver.
Anasema tokea nimeweza kutoka jela sijamzuru mtu yoyote, na leo kama nikiweza kufanya hivyo jambo baya litaweza kutokea. Unahitaji nini kwa huyu mtu director? Ushaweza kuharibu maisha yake ya kutosha, bado anaendelea kuweza kumfuatilia.
Demek ki. Bak.
Sijaja hapa kiburebure na sijajua kwamba hapa amekuja kwa sababu ya kuhitaji kuweza kumkamata Silal, sababu alisemaga kwamba anatamani kuweza kuwa askari polisi.
Bunu aldı. Amirle memurla nasıl konuşulur hala öğrenmemiş.
Inaonekana bado hajaweza kujua jinsi gani kuweza kuzungumza na authority. Sasa inabidi tuweze kumpatia somo. Wakamkamata Sap tena,
Belki burada söyle.
na huyu mwingine pia inabidi tuweze kuondoka naye, huenda kuna mengine ambaye hajaweza kutuambia ambaye tunataka tuweze kuyafahamu. Kwa hiyo akamchukua na Omari, wakaondoka na Sap baada tu ya kuweza kuwajibu askari vibaya.
Baba ne yapacağız?
Tufanye nini baba? Sapo akamatwa baada tu ya kuweza kujibizana na askari wa polisi.
Polis
Chukulieni mfano hai, huyu ni Sap, alikuwa askari wa polisi, sasa hivi ni mafia. Huu ni mfano wa kuweza kuigwa.
Kal birkaç gün
Utabaki hapa kwa siku kadhaa, nafikiri akili yako itarejea, na kama haitaweza kurejea utaendelea kukaa kwa muda mrefu. Director, inaonekana una wasiwasi, na leo usiku inaonekana utalala vizuri. Haogopi kitu, ni mweu, wanamwita Sap ICERDE. Jaribu kuitaja vizuri, ICERDE. Lakini niko na mtaalamu anaweza kumuita tayari studio, anapatikana pale Rombo Mashati, karibu kabisa na ofisi ya Sako, lakini ofisi ya pili inapatikana Rombo Olele, karibu na ile shule ya msingi ya Olele pale. Huyu ni muuzaji wa movie zote kali, lakini pia na memory card, flash disk, card reader, vitu vinginevyo kibao tunavipata pale. Mama aliwahi baada ya kuweza kupata taarifa. Nini kimeweza kumkuta mwanangu muda huu? Kwa nini Sap tena amekamatwa jamani? Merit, rudi kwenye kazi.
Müdürüm.
Director, tafadhali niambie nini kimeweza kutokea.
Ne olacak kadın? Bir çocuğun
Kitu gani kinaweza kuendelea? Wewe kama mama unatakiwa kuweza kudeal na mwanao na kuweza kuiangalia familia yako. Sap kafanya nini sasa hivi? Nataka niweze kujua. Sap ni mwema. Kuna mwanamke alikuja.
Oğlunuza?
Wamemkamata kwa sababu tu ya kuweza kuongea maneno mawili.
Saat'ın avukatıyım.
Sap mimi ni wakili wake. Wewe ni wakili wake? Akamwambia ndio. Huyu ni wakili wa mamafia.
Bakar.
Na ni mwanamke ambaye anaficha mazambi na uchafu wa Silali.
Faslı bittiyse
Ningelipenda kuweza kuongea na mteja wangu kama ameshaweza kumaliza speech yako. Anaambia mimi si ofisa bali ni commissioner dia. Nani?
Git çıkar şunu hesap.
Mtoe jela. Mwache afanye anachoweza kukitaka. Hawa watu waeke mbali, sitaki kuona kabisa. Kwa akili alivyoweza kuja akazungumza ya kwake, zamana ikatoka na Sap ilibidi kuweza kuachiliwa kwa sababu kama ni maneno mawili tu na mwaresti mtu hakuna chochote kikubwa, na wakili amekuja akasolve mambo. Merit alikwenda kumfungulia mtaalamu. Hajui kwamba ni kaka yake. Yaani ndugu wawili wanaingia kwenye vita bila kufahamiana. Lakini Meriti ilikuwaje akatoka kule katika maisha mabovu? Huyu ndo Umuti.
Ve annene.
Namuonea huruma sana mama yako kwa sababu unamfanya mwanamke kuweza kuwepo katika maumivu bila kujua kwamba pia ni mama yako, sababu hana kumbukumbu hiyo sidhani. Sasa hapa ni kizaza. Dogo ana kiburi lakini hajui kwamba yuko na bro. Kaka ni kaka, masikio yapiti kichwa labda ya punda.
Oo.
Mwanangu, ko salama? Ya mama, nipo salama.
Ne işler içinde?
Nini kimekuta tena? Anaambia usiwe na wasiwasi mama. Unaja kuweza kuhuzunika.
Ben seni hep böyle nezaretlerden mi toplayacağım? Yazık ediyorsun kendine de bize de. Neyse, hadi eve
Twende nyumbani tutazungumza. Sihitaji kuweza kukaa mbali na wewe tena. Na natumai kwa sasa sipo tayari kukuacha ukaweza kwenda tena. Nitabaki karibu na wewe. Okay? Na uniahidi kwamba utaondoka na kuniacha. Elena alikuwa pale. Akaambia sawa tuondoke.
konuşabilir miyiz?
Tunaweza tukaongea kidogo, wakili alimwomba mtoto wa Silal. Mama, tangulia kwenye gari nakuja. Maana ni mzee mwenye maamuzi, yani maamuzi yake anafuata akili yake sahihi hiyo.
Geçmiş olsun.
Tuachane naeleza kupita. Asante.
Beni Celal Baba
Babangu kanituma.
Sağ olsun.
Nimshukuru pia eh.
Biliyorsun. Daha önce de
Ila alichoweza kunituma kwa sasa Ni tofauti.
Ama bu sefer biraz farklı.
Nasıl farklı?
Utofauti wake nini?
Sarp'ı Yusuf'a
Amesema hayupo tayari kuweza kuona Sarp anaanguka katika mikono ya Yusufu.
bilmeni istedi. Eğer ister
Ameniambia na anataka uweze kujua kwamba kuanzia sasa
kolay kimseler
atakuwekea ulinzi wa kutosha, na ili jambo akumwambia mtu yoyote zaidi yangu mimi. Kaambia asante. Alitoa funguo gari na kuweza kumpatia.
topladığını
Niliwaambia watu wale waweze kuleta gari ile ambayo ilikopo gereji ile pale, gari ulikuwa ukiweza kuipenda wewe, kwa sasa itakuwa ni ya kwake. Lakini Sarp tunafahamu kwamba bado ana hasira na Selali, na Selali kumbuka ni mafia, lakini ushahidi wa kuweza kumpata pia ana nguvu ya pesa, kumwangusha ni ngumu. Omar akawa ameweza kuacha polisi wa mbani kuweza kujua anafahamu nini kuhusiana na Selali, au Selali alikuwa anahitaji kuweza kufanya nini pale, kwa nini alipiga magoti.
Ama önce sana bir teklifim olacak. Bak, Celal'le aranda bir husumet olmuş.
Nafikiri kuna jambo laendelea kati yako pamoja na Selali. Naamini uko katika matatizo. Tuambie si kila kitu kuhusiana na mtu ule na tutakulinda. Omar akaambia, sikiliza director.
Oradan bakınca şey...
Si kwa neema tu. Ukiniona mimi ni mtu ambaye nina wasiwasi ama nina ugomvi na Selali, unafikiri kwamba ni heshima wewe kuweza kuficha maovu ya mtu ule, kwamba ni njia pekee ya wewe kuweza kuishi?
Kapıdan çıkın. Garantiyi ben veriyorum.
Hapa ndiko sehemu ambapo kuna guarantee juu ya ulinzi wa maisha yako.
Ama sen de bize...
Ama ben de...
Nimekwambia hivi,
Kebapçı Celal'i
kuhusiana na Selali ni ngumu. Sijui chochote kuhusiana na yeye. Leave me alone.
okuyacaksınız beni.
Oh. As polisi. Sawa. Una shida naye? Akamfungulia mlango. Yusufu huyo.
Uğurlar ola.
Kwa heri simba wangu. Hata kama ukianguka hatutoweza kulia. Omari akaamua kuchomoka zake kituo cha polisi.
Şimdi düşen al.
Na kwambia hivi, hata kama ukianguka hatutolia.
Müdürüm ben de...
Director alimwambia baada ya dakika 2 nitakwambia kipi cha kufanya. Hivyo Merita alivyoweza kuambiwa kwamba baada ya dakika 2 kuna kazi atapewa. Ni usiku, Mwamba kaja nyumbani, mama kaandaa chakula cha kutosha, leo furaha nini na nini, mtoto wake kaja nyumbani, hakuna shida. Elena anageuka kuweza kumwangalia Sapo, alikuwa akiweza kuangalia picha ambaye aliweza kupiga na mdogo wake ambaye aliweza kutekwa na kupotea katika mazingira ya kutatanisha kipindi wakiwa wadogo. Bado anamkumbuka Umuti. Tuachane na upande wa pili wa Sap, tuje upande wa pili kwa Meriti, naye anarejea zake nyumbani. Ndio maana nakwambia hakika huenda huyu ndio Umuti, lakini mziki unakuja, ndugu hawa hawafahamiani. Sasa huoni kwamba kuna kizaazaa kizito? ICERDE inside, ndani au insider, wewe tu naye ana yake anaweza kuyakumbuka. Mwamba hata chakula hakishuki sana. Da, chakula kitamu sana mama, mikono yako imebarikiwa, furahia.
Oğlum niye?
Mwanangu, kwa nini uli? Anacheki saa.
Kesin dışarıda yemiştir o.
Lazima atakuwa amekula kitu nje. Meriti naye yuko zake huko. Angalia ngoma kwa makini, naye anaangalia saa. Kuna picha anayoangalia alopigaga na rafiki yake wa kike yule kipindi kile. Anatabasamu tu. Ghafla simu inaita ya Meriti. Wakati huo simu ya mtaalamu na nyie pia inaita Sapu huku. Je, wamepigiana simu, wanajuana au inakuwaje? Au simu zimetokea simu tofauti tofauti? Wacha tuone. Hii ni sehemu ya 8. King, sina haja ya kuweza kuficha chochote. Tuone sasa. Kapokea simu Meriti, Sap naye kapokea simu. Hello, hello. Ndio, ndio.
Tamam, tamam.
Najua hilo eneo.
Yarım saat oradayım.
Nitafika hapo baada ya nusu saa. Sasa, wao ndio wamepanga kuweza kutana na kwaje?
Ne oldu oğlum?
Nini kimetokea mwanangu?
Inabidi niondoke mama. Hanaga maamuzi mara mbili, akiamua jambo kaamua. Mama ikabidi kuweza kuwahi mlangoni, hakuna kwenda mahali yote.
Yeter.
Hii inatosha. Sitokuruhusu utoke. Mama tafadhali.
Ben
Usiniulize kwa nini. Siko tayari, huwezi kwenda mahali yote. Mama, lazima niende. Utake usitake lazima niende. Sapo at least leo.
Ama bari
Usivunje mudi ya mama yako. Kaa kimya na yeye, mambo haikuhusu.
Anne çekil.
Mama, unapokwenda ni mbali. Nipishe nipite.
Tıpkı baban gibi bakıyorsun şu an.
Sasa unaonekana kama baba yako.
Bir tanem.
Mpendo wangu, sikukumbuke wewe. Nini kimetokea kwako? Mbona wewe sio yule naweza kujua? Naambia hakuna chochote. Ni kazi. Lazima niende.
Şimdi bu değil, bu sen değilsin.
Sana
Huna kazi yote, nimekwambia funga mdomo, haikuhusu.
Bıraksın.
Ondoka.
Gitsin.
Mwache aende. Fanya chochote unachoweza kukihitaji. Maneno ya mama yanauma, lakini inamlazimu kuondoka. Nenda mwanangu. Your choice. Ni chaguo lako. Nenda.
Ben zaten alıştım.
Nimekubali kwamba nishaweza kupoteza. Nimepoteza kila kitu, nimempoteza kila mtu. Nimempoteza kila mmoja. Nenda tu. Nenda.
Git.
Nenda.
Nereye gitmek istiyorsun?
Nenda ufanye chochote unachokihitaji. Nenda sasa. Nimekwambia nenda.
Git.
Nenda.
Hadi git.
Nenda. Sapi ilibidi kuondoka, lakini huenda mama kuna kitu ambacho hajui. Alilia kwa uchungu. Elnei ndio akompoza huyu mama katika kipindi anachopitia. Twende juu. Naamini atarudi muda si mrefu shangazi. Mwanao atarudi muda si mrefu. Mwamba kadandia usafiri wake wa gari. Sijajua alipigiwa simu na nani, wapi wanakwenda kukutana, kwa sababu gani. Hakuna yote mwenye kuweza kujua. Kumbuka ni mwanzo mwanzo tu. Hii wanaita ICERDE. Kuna akili mingi sana hapa. Ndio maana nimekuambia kila mmoja ana siri yake, na unapokuwa na siri yako, basi amini siri ni amana. Itunze, ithamini. Alisepa akiwa njiani na mawazo kibao. Wakati huo yeye yuko katika usafiri wake, Merit naye pia yuko katika usafiri wake. Usiku huo huo mmoja, kila mmoja alipigiwa simu, sijajua walipigiana wao simu au walipigiwa simu na watu tofauti tofauti, siwezi kufahamu. Maisha ya Merit aliweza kupitia nani, aliweza kumlelea mpaka kuweza kujiunga na jeshi la polisi, I don't know. At least tuliweza kujua maisha ya Sap. Ndoto zake ni kuweza kuwa ni askari wa polisi, yaani ndoto zake ni kuwa polisi. Lakini sasa alifukuzwa na baada ya hapo walimtupa jela, na sasa ametoka, inaonekana anajihusisha na magenge ya kihalifu. Huyu ni Merit tunaweza kumuona, ambaye naamini ni Umuti. Jamaa aliingia katika jengo moja Sap, lakini sehemu Merit anapoweza kwenda ni katika chocho nyingine tofauti, yaani mazingira ni tofauti kabisa, kila mmoja anapoweza kupita. Mwamba kaingia katika eneo fulani kama kiwanda Sap. Merit anapoweza kwenda ni mitaa ya Uswahilini, tena akiwa makini kuhakikisha kwamba hakuna mtu yote anaweza kumuona. Sijajua anakwenda kukutana nani na Sap alipigiwa simu na nani. Hapa ndio pazito. ICERDE wai wanaita inside, ndani. Anapokwenda Merit ni tofauti kabisa na Sap anapokwenda ni tofauti, naye inaonekana kuweza kuelekea juu kabisa. Huyu inaonekana kushuka chini moja kwa moja. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kila mmoja akapigiwa simu na mtu wake kwa muda ule ule. Here we go. Hapa ndipo utashangaa, na natamani ushangae hivyo hivyo ili tuweze kujua kwa nini tupo nyuma ya pazia. Merit kuna mtu anakutana naye na anatabasamu kweli kweli. Wakati huo upande wa pili Sap naye pia kuna mtu inaonekana kumuona mbele yake, naye pia anastaajabu.
Lakini Meriti kwake ni tabasamu bashasha kwa mtu aliweza kukutana naye. Sap anakutana nani na Meriti anakutana nani? Huyu yuko juu ya ghorofa, huyu mwingine yuko chini huko. Here we go. Eh bwana, kuna sura ya Selali pamoja na Yusufu hapa. Naam. Director Selali baba, Mungu wangu. Kumbe Meriti baba yake aliweza kumlelea ni Selali. Labda ndo sababu ya kuweza kumweka ajiunge na jeshi la polisi kumlinda katika kesi zake, siwezi kufahamu. Lakini ugomvi ulikuwa ukiweza kuendelea kati ya director pamoja na Sap ilikuwa ni kama vile acting. Sap inaonekana ni polisi ambaye ni spy wa siri, anaweza kutumika na director Yusuf. Wengi tulikuwa hatujui, lakini ukweli ndio huo. Achana mapicha picha yote unaweza kuyajua. Sasa hivi nahitaji kuweza kusikia kitu mwanangu, niambie. Selal ndivyo anaweza kumwambia Meriti. Are you inside? Upo ndani? Wewe. Ha. Pazito?
İçeride.
Ndio. I'm inside.
Şimdi bana
Sasa hivi naomba uweze kuniambia Sap. Are you inside? Director anamuuliza Sap. Upo ndani? Unadhani atajibu nini zaidi ya ndio? Kwa sababu ndoto zake ndio hizi. Na yote ilikuwa ni mapicha picha tusiweza kuyafahamu katika lengo la kuhitaji kutimiza ndoto yake. Sasa huu mziki hapa ni wa ndugu wawili. Hii vita sipati picha. Yupo ambaye anaekti kwa magaidi kwamba naye ni gaidi, lakini kumbe ni askari wa polisi anayetumika vyema zaidi na director, na yuko polisi ambaye anaekti ni mchawi na hatari kwa magaidi, kumbe baba yake mlezi ndiye gaidi. Wiki ijayo hii si ya kukosa, wanaita ICERDE. Na huyu hapa ni The King himself. Kama kawaida nikwambia sina la ziada, tukutane katika vigongo vingine vinavyoweza kufuata. Inapatikana Full Respect Family, ni pale Kariakoo. Fika mapema utaweza kujipatia huduma safi kama hizi hapa, lakini pia kupitia WhatsApp. Waingia WhatsApp, namba ziko hapo, lakini pia unawezekana kuweza kujiunga na grupu na ukaweza kupata huduma popote pale ulipo kwa wakati. Ni The King himself, nikwambie bye bye. See you another time next week. Moto bado utakuwa hewani. Bye bye.